Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python Programming language, na video hii ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na Input Validation Loops. Hii ni process ya kuweza kutegemea data fulani ndio ambayo itaingizwa katika program na kuwepo na uhakika hiyo data iliyoingizwa ni yenyewe kabla ya kuweza kwenda kutumika katika mahesabu ama sehemu nyingine yoyote ile katika programu yetu. Sasa input validation mara nyingi huweza kufanyika kwa kutumia loop ambayo itakuwa ina iterate muda wote ambao input variable itakuwa imebeba data sio sahihi. Maanake kama itaingizwa data sio sahihi katika programu yetu, kutakuwa na loop ambayo inakwenda kuvalidate, kuangalia uhalali na usahihi wa hiyo data iliyoingizwa. Endapo data iliyoingizwa sio sahihi na inaonekana kuwa ina makosa, haihusiani na kile ambacho kinahitajika kwenda kufanyiwa kazi katika hiyo program, inaweza ikaleta result ambazo ni mbaya na tofauti, basi huwa inakuwa inakataa na kumwambia yule user aingize data ambayo ipo sahihi as an input. So moja ya misemo maarufu miongoni mwa programmers ni huu hapa ambao wanasema garbage in, garbage out. Msemo huu baadhi ya muda unafupishwa huitwa kama GIGO, ambao humaanisha kuwa kompyuta haiwezi kutoa tofauti kati ya good data, data ambazo zipo sahihi, na bad data, na data ambazo hazipo sahihi. Kama user ataingiza bad data kama ndio input katika program, basi majibu yatakayokwenda kutolewa kama ndio output pia yatakuwa bad data, yani majibu mabaya yasiyo sahihi. Kama ilivyopokelewa ndivyo ambavyo yatakwenda kufanyiwa kazi na kutolewa. Kwa mfano tuangalie programu hii hapa ambayo inakwenda kutupatia gross pay ya kila mfanyakazi. Programu hii ukiangalia, kitu cha mwanzo kitahitaji masaa ambayo huyo mfanyakazi amefanya kazi katika wiki. Sawa, atahitajika kuingiza masaa aliyofanyia kazi. Kisha itamhitaji aweze kuingiza kila saa analipwa kiasi gani, manake ile amount anayolipwa kwa saa, na baadaye itakwenda kucalculate masaa aliyoingiza ndani ya wiki baada ya kufanya kazi, na vile vile kile kiwango ambacho analipwa kwa kila lisaa, na baada ya hapo itaweza kuprint out hiyo gross pay na kumpatia hicho kiwango ambacho anatakiwa alipwe kwa wiki hiyo. Sasa mfano program kama hii ikitokea kumefanyika makosa wakati wa uingizaji wa data, pengine yule user ameingiza data kimakosa. Kwa mfano acha niweze kurun hapa nikuoneshe new terminal. Okay, change directory, acha tuingie katika loops, click enter, py, tuweze kurun file yetu ambayo ni gross. Okay, enter the hours worked this week, ingiza masaa uliofanya kazi wiki hii. Sasa ikitokea yule user ameingiza masaa 400, okay, click enter, akaingiza kiwango anacholipwa kwa kila lisaa, mfano $20, click enter, umeona imetoa gross pay, kiwango ambacho anahitajika kuweza kulipwa ni $8,000. Lakini ukiangalia hii program, data iliyoingizwa hapa sio sahihi, hakuna wiki ambayo ina masaa 400. Pengine amekusudia kuweka masaa 40, lakini instead ya kuweka 40 kaweka 400 kimakosa. Lakini unaangalia program tayari inafanya kazi na imeshamtolea $8,000 hizi. Kwa hiyo unakuta hapo program ina makosa, na ndio maana tunajifunza hii input validation loops kwa ajili ya kuondoa makosa kama haya, zile data ambazo zitakuwa hazifai katika hiyo program zisiweze kupokelewa na kuweza kufanyiwa kazi kama hapa ambapo tunaona. Vile vile unaweza kujaribu tena mfano huu huu, acha ni clear screen hapa nikuoneshe itakapokuwa imeingizwa bad data tena hapa. Mfano masaa yaliyoingizwa sasa hivi tuweke negative 20, then lisali moja analipwa $10. Click enter hapo, unaona tumepata minus 200. Hamna kiwango hichi cha manake hapa anadaiwa yeye sasa, hakuna masaa ambayo ni negative. Nadhani umeweza kuelewa hiyo concept iliyopo hapo. Sasa lazima uweze kutengeneza program ambayo data kama hizi ambazo hazifai, bad data, haziwezi kupokelewa na kufanyiwa kazi ndani ya hizo program ambazo utakuwa unaziandaa. Ndio kitu ambacho leo tutakwenda kufahamishana kwa kutumia loop, jinsi ya kuweza kuweka vizuri program zetu ziweze kupokea data ambazo tunazihitaji sahihi, na kama kukiingizwa data ambayo sio sahihi iweze kukataa, na ikimhitaji user ingize data sahihi.
Sasa hapa kuna program nyingine ndogo ambayo imetumia input validation kama hivi ambavyo unaona kuna while loop imetumika hapa kuweza kudetect je, hiyo value ambayo kaingiza huyo user wa programu hii, je, ni sahihi ama sio sahihi. Na programu hii inahusiana na test score. Mwanafunzi ataingiza ile marks aliyopata katika test yake ili pengine kuweza kujua kama amefaulu au amefeli. Na max tunafahamu sote inaanzia 0 hadi 100. Kwa hiyo itakapoingizwa value ambayo ipo chini ya 0, manake negative, basi hiyo itakuwa ni bad data katika programu yetu na haihitajiki kuweza kutumika. Itatubidi tumwambie aingize data ambayo ipo sahihi. Na vile vile akiingiza zaidi ya value 100, manake max mwisho 100, yeye kaingiza 120, hapo pia itakuwa ni bad data na programu yetu itahitajika kuweza kuonyesha kuwa umeingiza data sio sahihi, ingiza data sahihi, na itamtaka ingize tena data nyingine ambayo sahihi. So kitu hiko ndicho ambacho programu hii itakwenda kukifanya. Kwa hiyo mwanzo tumeanza kwa kudeclare variable yetu ambayo itakwenda kuhifadhi data atakayoingiza huyo mwanafunzi ambayo ni hiyo test score yake, na baada ya hapo kuna hii sasa hiyo input validation ambayo imeenda kudetect je, hiyo score aliyoingiza ni ndogo ya 0. Kama ni hivyo kaingiza negative, itamtolea ujumbe hapa, error, the score cannot be negative, hivyo ingiza correct score. Kwa hiyo hapa kuna input mbili kama unavyoona. Kuna hii ya huku juu kabisa ambayo ni initial inaanza hii, kwa sababu lazima katika hii while loop yetu ianze kudetect, kucheki kwanza. Kwa hiyo lazima tuweke huku juu, na baada ya hapo na humu ndani lazima tuweke, kwa sababu itakapotolewa error lazima tuende tuchukue data nyingine ambayo ni sahihi. Kwa hiyo tutamwekea ujumbe kama huu, ataingiza tena data sahihi. Pengine aliingiza kimakosa kwa kuweka negative ama alifanya maksudi, vyovyote vile, unajua akili za wanafunzi tena muda mwingine. So hii inakwenda kusaidia kuto kuchukua negative data kutoka kwa user. Lakini pia programu hii ukiangalia bado haipo sawa. Bado kuna value ambazo zikiingizwa inaweza kuwa ni bad data. Kwa mfano akiingiza 120 na sisi tunajua max zetu ni 0 mpaka 100. Kwa hiyo hapo lazima tutengeneze pia hapa compound boolean expression ambayo itaenda kudetect value yote ambayo itaingizwa zaidi ya 100 na kumtolea error na kumwambia umetia max ama score ambayo sio sahihi na ingiza correct score. Labda tuweze kurun kwanza hapa hapa katika hii kabla ya kuweza kuongeza hiko kitu kingine. So terminal tayari ipo wazi hapa, tutakuja just kuweza kurun tu input underscore validation, click enter. So hapa ataambiwa aingize test score. Akiingiza negative pengine 30, akiclick enter itamletea error, error the score cannot be negative. Alafu itamwambia tena ingiza correct score sasa. Kwa hiyo hapa ataingiza correct score, pengine alikosea, instead ya kuweka 30 kaeka negative. Akiingiza itakuwa tayari program inachukua data correct na kuweza kuifanyia kazi, pengine inamtolea umefeli ama umefaulu. Huku sisi hatukuendelea huku chini kwa sababu lengo letu ni kuweza kuoneshana tu input validation. Unaweza kuendelea na hii program na ukatoa output pengine fail ama pass kwa kutumia pengine decision structures ile kutengeneza ile grade system. So nadhani umeweza kuona hapa, wacha tuongeze sasa hapa compound boolean expression yetu na kuweza kuifanya iweze kudetect both, ikiwa chini ya 0 imletee error, ikiwa zaidi ya 100 imletee error kwa umeingiza data sio sahihi. So simple hapa ni kuweza kuongeza tu logical operators ya OR na kuweza kutengeneza boolean expression nyingine ambayo itaenda kucheck je score ni kubwa ya 100. Okay, kama ni kubwa ya 100 itatoa error pia. Sasa hivi wacha tuandike let's say ujumbe mwingine pia, tuweke jumbe zote mbili, haina shida. Lakini ukitulia mwenyewe ukiwa unaandaa programu yako unaweza ukatengeneza ujumbe ambao utakuwa simple na utasomeka vizuri tu. Wacha tuandike o greater than 100. Kwa hiyo error, the score cannot be negative ama greater than 100. Score haiwezi kuwa ni negative ama zaidi ya max 100 ama score ikazidi 100. So kama ni hivyo itamhitaji aweze kuingiza correct, ataweza kuingiza correct. Kwa hiyo hapa sasa hivi tutakuwa tumefanikiwa kuweza kutengeneza input validation kwa kutumia loop ambapo tumetumia while na kuweza kudetect kama hicho ambacho kimeingizwa katika programu yetu ni data ambayo ipo sahihi ama ni data ambayo ina makosa na haihitajiki kuweza kutumika katika hii program, basi iweze kumwambia ingize data ambayo ipo sahihi. So hii ndio input validation katika loop, the way ambavyo unaweza kuweka katika program zako ambazo unaandaa na kutengeneza. Ni kitu cha umuhimu sana kuweza kuzingatia, hakikisha unakifanyia kazi na kuweza kukitumia katika program zako mara kwa mara. So sina la ziada hadi kufika hapa, labda tuweze kurun na kuweza kuona sasa hivi inapofanya kazi tukiingiza zaidi ya max 100. So CLS, okay. Enter a test score. Sasa hivi acha tuingize 120, nikiclick enter na nambia error, the score cannot be negative, ama haiwezi kuwa ni zaidi ya 100, na mimi nimeweka zaidi ya 100 na ndo maana ikawa inaniletea hii error hapa programu yangu na inaniambia niingize correct score, na hata nikiingiza negative 3 nikiclick enter pia inaniletea error na inaniambia niingize correct score. So hapa nitaingiza correct score 80, nikiclick enter sasa hivi tayari programu yangu itaendelea na vitu vingine, kwa sababu tayari correct score imeweza kuingizwa na tayari kuendelea na vitu ambavyo vinafuata katika hiyo program, kama ni kudisplay kafeli ama kapasi huyo mwanafunzi ama kucalculate kitu chochote kile, basi itaweza kufanya hivyo kwa kuchukua hiyo data ambayo imepokea hapo ambayo ipo sahihi sasa kuweza kuitumia. So asante sana, like video hii, una maoni yoyote, una maswali niulize katika sehemu ya comment ya video hii, nitaweza kujibu huko, na kama kuna sehemu ambayo hujanielewa vizuri pia unaweza kuniambia katika sehemu ya comment. So usiache kugonga button ya subscribe hapo chini kama bado hujafanya hivyo, na gonga alama ya kengele kuweza kupata notification unapo upload tu video nyingine ambayo itakuwa ni mwendelezo wa hiki ambacho tunajifunza. Asante sana, tukutane wakati mwingine.